Kiswahili inatafsiriwa upendo, lakini ni tofauti na huu upendo ambao tunataka kuzungumza leo. Okay. Kuna upendo mwingine ambao kwa Kiswahili tunasema tu upendo, lakini wenzetu hawamaanishi upendo. Mfano kama mtu anajisikia tu sio sawa sawa na upendo ambao tunazungumzia leo. Mfano ninatamani tu binti fulani, ninamtamani. Sio kwamba nampenda, ninamtamani. Sijui kama ninaeleweka hapo. Kwa Kiswahili ninasema tu nini? Ninakupenda, lakini huku sina upendo naye, haja yangu tu ninamtamani vile alivyo. Simupendi, lakini kwa Kiswahili tunatumia nakupenda. Na anaposikia ninakupenda anajisikia nini? Yuko juu, lakini huyu mtu hampendi. Ni tamaa tu. Wakati mwingine ni mtu tu ninavutiwa vile ulivyo. Sio kwamba nina haja, nina nia mbaya au ninavutiwa vile ulivyo. Kwa Kiswahili tu ninasema nini? Ninakupenda. Sio kwamba kuna vitu ninavutiwa vile ulivyo. Na hayo yote tutatumia tu neno upendo, upendo kwa sababu ya lugha yetu imekuwa nini? Finyu. Sijui kama ninaeleweka hapa. Upendo wa ndio maana kwa wenzetu katika lugha ya Kigiriki mtu akitaka kumaanisha upendo wake kwa familia yake kuna neno ambalo linatumika maalum. Lakini kwetu inatumika neno gani? Upendo. Mtu nikitaka kuzungumza upendo wangu na mke wangu kuna neno ambalo linatumika hapo. Lakini kwa Kiswahili tunatumia tu neno gani? Upendo. Unaona vile lugha zetu ilivyo. Sijui kama ninaeleweka hapo. Sasa upendo ambao tunataka kuzungumzia leo ambao ni upendo wa Greek wanaita agape. Sawa sawa? Agapeo. Agape. Hebu tuanze tukasema agapeo. Agapeo.
Agapeo.
Okay? Hilo ndio tunapata watafsiria kwa Kiswahili agape.